Kwenye ndoa yenu umewahi kufika ukasema, kwa nini nikamuoa huyu, nikaolewa na huyu mwanaume? Ama kuna wakati umewahi kufika ukasema mimi naomba, natamani niondoke kwenye hii ndoa? Kama umewahi kupata nyakati hizo, ulitatua vipi? Kama hujawahi kupata nafasi hizo kwenye ndoa yako, unamwambia nini mwanamke ambaye anakutizama kupitia Marriage Real Life Talk kupitia Rinazon Ministry pale YouTube, ambaye anahisi ndoa imekuwa si kitu chema kwake tena, natamani kutoka?
Kwa upande wangu sitamani kutoka katika ndoa na sijawahi kukutana na changamoto ambayo ikanifanya niwaze kutoka katika ndoa, bali kila siku, hata wakati mwingine nikiwa na mchungaji namwambia Yesu asante kwa kunipa mme ambaye ananijali, ananisikiliza, kwa sababu wakati mwingine nikiwa pengine niko chini, labda kuna vitu vimenichanganya, kwa sababu tumekaa kwa hiyo miaka hiyo 13, kaisha nifahamu hisia zangu zikoje, na yeye nimekwisha kumfahamu. Kwa hiyo nikijihisi hivyo vibaya, anakuja ananiita, ananiambia leo kuna nini. Kwa maana hiyo ananisaidia, hata kama kuna kitu kimeniumiza ananitia moyo, anasema ni mambo ya kawaida, hebu tuombe. Ananishauri, unajikuta lile tatizo ambalo pengine lingenichukua muda mrefu linakuwa limeondoka katika moyo wangu. Kwa hiyo ningependa kuwashauri wamama wenzangu, inategemea na msingi wa ndoa yako ilikuwaje. Lakini hata kama msingi wa ndoa yako haukuwa mzuri, bado Yesu yupo, anaweza kuanza upya na wewe na akabadilisha na ukawa na ndoa ambayo ni njema kabisa.
Amen.
Maana yeye ni mwenye rehema, anasamehe na kufuta kabisa yale ya nyuma na tunaanza upya. Kwa hiyo ningependa kukushauri mama ambaye unapitia changamoto mbalimbali katika ndoa, hebu mtazame Yesu. Kama Yesu hayuko ndani yako, fikiria tena kwamba anaweza akaingia na akakubadilishia mtazamo au mwelekeo wa ndoa yako.
Makofi kwake tafadhali.
Kwa kuongeza alichokisema ili tu cement na neno la Mungu, Wakolosai 3 kuanzia 12 na kuendelea inasema kwamba basi kwa kuwa ninyi ni wateule wa Mungu, wapendwa na watakatifu, vaeni moyo wa huruma, wema, unyenyekevu, upole na uvumilivu.
Amen. Amen.
Vumilianeni na kusameheana kama mtu ana malalamiko kuhusu mwenzake. Sameheni kama Bwana alivyokwisha kuwasamehe. Juu ya hayo yote, vaeni upendo ambao unaunganisha mambo haya kuwa kitu kimoja kilicho kikamilifu. Ruhusuni amani ya Kristo itawale mioyoni mwenu, kwa kuwa ninyi kama viungo vya mwili mmoja mmetiwa amani. Tena muwe na shukurani.
Makofi kwa mchungaji.